Girl Talk, mada moto moto. Niko na wadada hapa tukijadili sifa za msichana anayefaa kuolewa. Ehe, msichana anayefaa kuolewa ni yupi? Mambo?
Poa.
Mbona mnaongea kama vile hamko tayari? Poa.
Ah.
Wazima?
Wazima poa.
Mmenisikia?
Tumekuelewa?
Nimesemaje?
Ah,
Sifa za msichana anaye.
Mimi nataka sifa. Ehe, nataka sifa za muolewaji. Sifa za muolewaji.
mhm.
Nani kwanza ameshaolewa? Nataka nijue.
Mimi mmoja wapo nimeolewa.
Mimi nimeolewa.
Wewe umeolewa eh? Wewe uko njiani eh?
Mimi nimeolewa.
Na wewe hujaolewa.
Mimi nimeolewa na baadaye pishana na mimi.
Wewe umeolewa. Na hiyo mimi naitwa Aneth.
Mimi pia.
Kwanza mimi naitwa Aneth. Mimi naitwa Aneth. Wengine hawajui, mimi nawajua, lakini kuna watu wanataka kuwajua.
Okay.
Mi naitwa Naima.
Naima. Hiyo sauti yako ndio ya mwisho kabisa. Mimi naitwa Naima. Ehe.
Mimi naitwa Nuria.
Nuria,
Mama
Mimi naitwa Mama Jessica.
Mama Jessie, Mama Jessica, Jessie.
Eh, eh,
Sifa za yule muolewaji. Inawezekana mimi naomba tuanze na wewe Mama Jessica.
ndiyo, ndiyo,
Wewe wakati unataka kuolewa ilikuwaje? Kwanza sifa za msichana anayefaa kuolewa ni zipi?
ndiyo.
Tunaangalia nini? Kwamba huyu msichana anataka kuolewa au anafaa.
Mhm.
Inawezekana wewe mwenyewe unaweza ukajiambia kwamba mimi sasa niko tayari kuolewa, au watu wakuone kwamba wewe unafaa sasa kuolewa.
Mm. Sawa sawa.
Hatujawahi kufikiria eh?
Ni kweli?
Si ndio eh?
Eh,
Lakini ni swali la muhimu sana eh? Mimi naomba Mama Jessica tuambie.
tena sana. Asante sana. Kusema za kweli, sifa za msichana anayetakiwa kuolewa kwa mimi nilivyokulia enzi zangu, kusema za kweli niliandaliwa na wazazi wangu. Sikukurupuka tu eti mimi mwenyewe kwamba kusema eti nimepata mtu, hapana. Alikuja mchumba, kuja hapa nyumbani akafuata taratibu zinazotakikana pale, ikabidi wazazi waliniita wakafanya mahojiano na mimi. Umeona, kiukweli nilikuwa sipo tayari nikurupuke tu niolewe, japokuwa wazazi walilivalia njuga ili jambo. Umeona, nikamwambia mama, mimi sipo tayari kwa sababu nataka kwanza mimi kama mimi niwe kwanza nimejiandaa katika hili, kwa sababu mamangu aligomba sana
Kwa nini ulikuwa unasema bado
kwa sababu nilijiona yani, kwanza nilikuwa sipo tayari, nilikuwa sipo tayari kusema za kweli, niona kama wanataka kunilazimisha tu niolewe, lakini wazazi wakasema, bwana, kutokana na jinsi sisi wenyewe wazazi wako tulichaguliwa vile vile waume, kwa hiyo na sisi tunataka uende kama sisi ilivyokuwa.
hauko tayari? Okay.
Ah, nikaona basi
Kwa hiyo nafikiri sifa zilizokufanya wewe kuonekana kwamba unafaa kuwa mke, unafaa kuolewa ni zipi?
mm.
Labda tuanze hapo sasa. Ingawaje ulilazimishwa eti eh?
Ehe.
Na okay. Ulihisi uko tayari? Ulihisi una utayari? Ulihisi una sifa zile zinazotakiwa?
Kiukweli sifa nilikuwa nazo za kutakiwa kuolewa.
Zipi?
Umeona, kwanza nilikuwa nimeshafikia umri wa kutaka kuolewa. Pili, yani sijui hata nisemeje kwa sababu nimeolewa zamani. Kwa kusema
Umeolewa zamani mwaka gani jamani?
nimeolewa
Zamani wakati huo nzee wanasemaga wazee nini?
kusema kweli yani
Hajui miaka yake ya kuzaliwa, kwa hiyo alikuwa hajui mwaka gani kaolewa.
Kwa hiyo sasa hivi. Sasa hivi ndoa ina miaka mingapi?
ndoa yangu na mwaka wa nani wa 32.
Haiwezekani.
Kweli, haki ya Mungu nakwambia.
Kweli? Basi una mwili mzuri sana.
Eh, ni wazazi.
Kweli wewe ni wa zamani. Kwa hiyo sifa ya kwanza umesema nini? Ni umri. Hiyo ndio sifa ya kwanza.
Umri wangu ulikuwa yani unaendana kabisa na mimi kuwa na mume tayari.
Una na kitu kingine sasa tunaangalia ni make mimi kwa nini nimefikiria hivyo? Kwa sababu watu wasichana wengi tumekuwa tukiona kwamba ni umri ndio sifa.
Mm. Mm.
Umri ndio sifa ya kwanza kabisa. Inasema mimi sasa hivi mimi nafikiri umri wangu unaruhusu kabisa. Naima amekataa, naomba nisiendelee.
Mm.
Naima amekataa.
Asante. Mimi nakataa kwa sababu gani? Umri sio sifa stahiki ya kumfanya msichana awe na zile sifa za kuolewa. Kwanza kabisa ni maadili. Kwa mfano mimi nimelelewa katika familia ambayo ilikuwa ni ya maadili na ni watu waliokuwa wanamcha Mungu. Kwa hiyo naamini kabisa baba na mama yangu walinitengeneza vizuri, nikawa nimefikia ule wakati wa kutaka kuolewa. Maana ilifika wakati mpaka nikawa nashindwa kwamba ni nani anioe, yupi ni yupi.
Umeona vitu kama hivyo, lakini naamini kwamba ni sifa na maadili yale yaliyokuwepo nyumbani kwetu ndio yalilifanya nikawa kama nigombaniwe.
Okay. Okay.
Labda nirudi nyuma kidogo. Sifa anazotakiwa kuwa nazo msichana ili kuolewa.
Mhm.
Sifa ya kwanza ni uadilifu.
Okay.
Na huu uadilifu mara nyingi unatengenezwa na mama. Sifa ya pili ni mwanamke kujua kuikea nyumba. Yaani msichana ukishafikia ule umri unaweza kupika, unaweza kuandaa vizuri, hata kama mama hayupo unakuwa umekamilika. Sifa ya tatu
Mhm.
ni ile hali ya kumcha Mungu. Msichana anayekuwa anamcha Mungu.
Wewe mbona unacheka Mama Jessica?
Mimi nimefurahi.
Kumcha Mungu kweli?
Ngoja kwanza. Mimi niko kwa wewe Naima.
Ngoja.
Umenielewa eh? Nataka
Mimi naomba kwanza amalize kabla mjamtibua. Msimtibue, amalizie kwanza.
ehe, hebu endelea.
Mama Jessica anapenda kunikata kwanza. Sipendi Mama Jessica.
Kwa sababu wewe ulimkata alipokuwa anaongea, lakini ngoja kwanza Naima amalize.
Mimi
Kasema la tatu, kumcha Mungu.
ehe, ehe.
Hata ukiwa Muislamu una Mungu, hata ukiwa Mkristu una Mungu.
Mhm. Una Mungu pia eh.
Kila mtu ana Mungu. Ya tatu.
Eh.
Ehe, umesema ya nne?
Ya nne ni ile hali ya kulelewa katika uaminifu. Kwa hiyo msichana huyu kama amekuwa mwaminifu, anapoenda kuolewa anakuwa anajiamini kwa jambo lolote na anaweza kuicontrol nyumba na kuendesha vizuri hata kama kunaweza kukatokea misukosuko kwenye nyumba.
Mhm. Okay. Hawezi kukimbia kama wanakimbia.
Hapana.
Mimi simwezi yule mwanaume, nimeshindwa bwana.
Ila sikiza nikwambie, unajua kuna wanaume wengine wakorofi.
Aha.
Maana unaweza ukasema sifa ukaingia ndani ukapika, lakini mwisho wa siku ndani kaa ovyo.
Kweli, iko hivyo.
Wewe usiongee.
Yaani
Sasa hapana, ngoja hebu Nuria kufafanua vizuri. Kwa hiyo wewe umetoka na sifa zako huko zote.
ehe, ngoja jamani.
Maana
Jamani.
Subiri.
ngoja kwanza. Yaani nimesikia sifa ya nne.
Wacha kwanza Nuria afafanue.
Unaweza ukakaa katika maisha, yaani asikwambie mtu. Unaweza ukakaa katika maisha mwanaume ukasema nimepata mwanaume, afu mwisho wa siku mwanaume kaa kimeo. Upo.
Lakini Nuriet, unatakiwa kufahamu kwamba unapokuwa unaenda kufungishwa ile ndoa, si ya Kikristo wala ya Kiislamu, lazima unaambiwa jambo moja kwamba utampenda huyu kwa shida na kwa raha.
Hiyo sio sababu.
Hiyo kweli ipo.
Na mwanaume ngwambia kuchaguliwa huwezi kuishi naye. Ni bora mwanaume mpatane. Ngoja. Mimi mwangu nimepatana naye bichi.
Hebu Nuria tusikie.
Yaani ukweli ni wewe.
Mwana wako hiyo story nzuri, nataka hiyo tusikie.
Ah, sijachaguliwa.
Umepata bichi.
Mimi bichi.
Kwa hiyo hamna haja ya sifa wala nini, yaani pale pale bichi wewe unaonekana unafaa kabisa na yeye anafaa.
Sifa ya kutoka wapi? Ah ah. Yaani tulikuwa kama yaani ngoja.
Ndicho unataka kusema, si ndio?
Tulikuwa kama kundi.
Mhm.
Tukaenda bichi. Umeona? Kwenda bichi si unajua tena wanawake katika dada nikukogesha sijui na hivi, kumbe ana gia zake hizo. Na mwanaume asikwambie mtu, ni bora umpende mwenyewe kuliko mwanaume wa kuchaguliwa. Mwanaume wa kuchaguliwa yule aidha mwanamke au mwanaume.
Mhm.
Kama mjapendana ndoa hapo hamna. Ila mimi na miaka 15 ndani ya ndoa yangu.
Kwa hiyo sifa ni zipi sasa? Kwa hiyo 15 unashindana na Mama Jesse.
Ndani ya miaka
Okay.
Mm.
Mimi nachotaka kujua, huyu kasema uadilifu, uwe tayari msichana unajua kuitengeneza nyumba.
2002.
Kuna msichana mwingine hajui hata kupika, anataka kwenda kuolewa. Kweli kabisa, mchafu, hata usafi hafanyi.
Hana
Huyo ni msichana. Yaani yeye anajua, anafikiria tu mapenzi. Kwamba mimi nikienda kule ndani, mimi tunapendana na switi huko sijui nini nini. Lakini aone kwamba anatakiwa awe na wajibu wa kujua kwamba nyumba inatakiwa iweje, kwamba anaenda kukutana na ndoa, hiyo ndoa ikoje, anatakiwa awe mtu wa aina gani. Sasa ndio huyo kasema uadilifu na hiyo kujua nyumba inatakiwa iweje na kuwa mwaminifu. Umesema na nini tena? Na kumcha Mungu.
Eh.
Sasa wewe na wewe ndio ule unasema nini?
Kumcha Mungu sijampinga.
Maana wewe okay, wewe umesema ulikutana bichi.
Yaani mimi nilichompinga huyu, nicho yani mimi usikize nikwambie, ngoja kwanza.
Kwa hiyo ina maana mimi bado
Mimi nakusikiza kubishana, ngoja kwanza, mimi ndio maana nakwambia sitaki kubishana na wewe.
mimi nataka za kwako. Mimi nataka za kwako. Nataka za kwako. Nataka za kwako. Huyo ukasema jamani, mimi mwanaume nilipatana na bichi. Nataka tujue sifa zako zilizokuwa zimeonekana kwa wewe mwanaume wako bichi ni zipi? Labda ziko sawa na za Naima?
Ngoja nikwambie kitu kwanza. Mimi mwanaume nimemtongoza.
So kama yeye alinitongoza, mimi nilimtongoza.
Toba.
Yeah, nikamwambia nakupenda. Yaani hiyo lazima niongee. Mimi nilimpenda kusema kweli.
Hiyo ni
Nikamwambia bwana,
Nuriati kiboko.
nzuri. Ah, hiyo nzuri. Eti sasa lazima uwe mkweli, sio?
lazima niwe kweli, kwa nini niongee uongo?
Alikusemea ukweli, umeona?
Kweli mimi wazazi wangu pia ni wenye maadili pia vile vile, na pia mume wangu naye wazazi wake pia ni wenye maadili. Bahati mbaya mimi mama wangu ameshafariki, umeona? Na babangu pia ni ndo mzima.
Oh, rest in peace.
Na yeye pia mwenzangu mamake ameshafariki, umeona?
Okay.
Kuwa na yeye ana baba yake. Tukakutana tu. Mimi nimemwambia ukweli, mimi nakupenda yani.
Kwa hiyo na wewe unakubali sifa za Naima kwamba lazima msichana awe nazo eti?
Yaani ni maadili tu ndio ni sijapinga.
Ndio.
Lakini kwa kuchaguliwa kusema kweli hamwezi kudumu, na kama mtadumu basi hiyo ni shindikizo la wazazi. Yaani kataa ukubali.
Ah, tunarudi kwa mama.
Ehe.
Mama huyu ndo atakiwa atupe vitu vingi sababu sasa yeye ana miaka 30.
Umeona, ni kweli, mimi ni kweli kabisa. Mimi kwa jinsi alivyoongea Naima, kuna mengine ni kweli. Msichana anatakiwa awe na maadili, awe mcha Mungu, yani awe mbezi na katika dini. Lakini pia unajua binti anaweza kuwa ni mzuri tu, kaandaliwa, anakwenda kwa mumewe. Lakini kule kwa mumewe wakati mwingine kuna vishawishi, umeona, anaweza akampata mpangaji ama mama mwenye nyumba akamtoa katika ule umaadili akamuingiza katika sehemu sio.
Aya, sasa hebu subiri kwanza. Nataka kujua huyu msichana wa sasa hivi, huyu msichana ambaye tunamwangalia, tunamjua na sisi ni wahusika. Tunaangalia nini? Ni sifa zipi ambazo tunaziangalia kwa maisha ya sasa hivi?
Yaani naweza kusema usasa. Maana msichana wa sasa hivi kwanza anachoangalia ni fashion katika ndoa. Unakuta msichana anaolewa kwa sababu aliona rafiki yake kaolewa. Anapoingia kwenye ndoa anapeleka fashion, na msichana huyu hawezi kujua kupika kwa sababu ukimwangalia kwanza kucha zake kafanya pedicure, manicure, ana muda gani wa kumfanyia hata mwanaume massage? Hakuna. Ndoa nyingi sasa hivi zinakufa ni za hawa wachanga, lakini
Fashion imepelekwa kwenye ndoa.
yani fashion imetoka nje, mitindo ile imeingia kwenye ndoa.
Na kingine
Kwa hiyo
kaona shoga yake kaolewa na harusi ilikuwa kubwa nzuri sana ya kutisha.
Hivyo pia vinachangia.
Na hiyo nyenyewe inafanyaga watu wanaona I say na mimi nitafanyiwa zaidi ya hivi.
sasa yule huyu msichana wa fashion anapoingia kwenye ndoa, baada ya mwezi mmoja anamwambia mume wake, ninataka kudrive, nataka gari yangu. Na mwanaume hana uwezo wa kumnunulia gari, na hiyo gari atakayoiomba ya kifahari. Unahisi hapo kuna ndoa tena?
Na yote hayo ni kwa sababu gani? Wanaangalia. Kwa hiyo ina maana kuna vitu ambavyo tunaangalia mara nyingi, wasichana ambao wanaangalia kwa sasa fashion, mwenzangu ana hiki, mwenzangu anafanyiwa hivi.
Kuiga. Unaona kuigana.
Kwa hiyo yote hiyo tunaingia kwa Naima fashion. Na kingine ni kipi sasa?
Lakini hiyo mimi labda nimalizie hapo dada. Imetengenezwa na sisi wazazi wenyewe. Kivipi? Namzaa mtoto, namlea, nampeleka shule ya boarding. Anaanzia kule kutoka darasa la kwanza yuko boarding mpaka anamaliza chuo yuko boarding.
Anajifunza kwa bodi.
Huyu mtoto hawezi akajua kupika.
Unafikiri wa nyumbani hawafanyi hivyo ambao wako majumbani kwa wazazi na wanatoka nyumbani? Hujawahi kusikia mzazi, wewe umetoka nyumbani kwenu, mama yako alikuona?
Wanafanya.
Ipo hata unakuta watoto wa wachungaji na mashehe wanafanya hivyo, lakini ni wachache kuliko mrundikano ule ambao tunawahi kuwapeleka watoto wakiwa wadogo, tunawatengenezea mazingira ya kujitengenezea tabia zao wao wenyewe wakiwa mashuleni.
Kwani kwa hiyo mnataka kuambiaje wasichana?
Tunawaambia wasichana warejee maadili ambayo
Warejee wapi? Ukisema warejee pia sasa
Unajua
Yaani ubinti
warejee maadili ambayo tumelelewa na, yani mimi nawaasa wazazi ambao wapo sasa hivi wananiangalia, wananisikiliza, na waasa warejee watoto wao wawarudishe katika maadili yetu ya
mwache Naima amalizie.
maadili.
asili ya Kitanzania
Kwa hiyo tunampata mzazi kama ni nani, ni msaada mkubwa sana.
sana.
Msaada mkubwa sana kwa mtoto wake wa kike, si ndio?
Nasa ukizingatia, mimi nasema hivi, wasichana yani warudi nyuma, watizame maisha walioishi wazee wa zamani.
Inawezekana.
Mtu mzima utakuta wa kizamani anaweza kakaa katika ndoa yake yani hata miaka 100.
Inawezekana. Inawezekana.
Inawezekana.
hiyo hata
Alafu umri
Umeona?
haiwezekani.
Ngoja nikwambie,
unaenda na
Kwa maisha ya sasa hivi maana sikosa kubishana, kwa maisha ya sasa hivi msichana arudi maadili ya nyuma, kitu ambacho hakipo.
sikiliza, sikiliza Nuria. Ngoja nikwambie kitu.
Ipo bwana.
Unaambiwa hivi, kukosea sio kosa. Unaona? Unaweza kukosea lakini mtu akapata kukupa elimu ukaenda vile inavyotakikana.
Unajua wasichana sasa hivi
Okay, Nuria, naomba
Nuriati,
Ku-
Kwa kumalizia, naomba Nuri aseme. Nuri anapenda kuniambia ukweli. Ehe. Umesema
Kwa maisha sasa hivi msichana kurudi maadili ya nyuma, yaani wote tunadanganyana.
kwa hiyo afanyaje? Afanyaje sasa huyo msichana wa sasa hivi?
Kama unavyosema ni umri ukifika labda akae tu aolewe, lakini na kuolewa kwenyewe iwe na vigezo. Maanake vigezo vya sasa hivi kuolewa mwingine fashion, yule kapata vyombo, ngoja mimi niolewe sasa pale nipate vyombo.
Tunarudi nyuma.
Umeona eh? Hiyo ipo na mtaani kwetu pia wapo. Mtu anakubali kuolewa apate vyombo vya ndani akapange chumba aishi. So kuolewa ajenge maisha, kusema labda hapa nishaolewa sasa hii.
Haya, Naima, nampa Naima amalizie, maana Naima anatingisha kichwa.
Mimi bado nina kiu. Nataka kuwaambia wazazi wenzangu, ukimlea mtoto kama kawaida atakushinda kama kawaida.
Next on Girls Talk Show.
Hao wanaenda kuoa tu vijisichana, sijui vijisichana vya wapi, maskini ya Mungu, wanaenda wanajichukulia, wanaoa.
Maanake wengine wanakuta anaamua niolewe tu kwa sababu labda amepata mimba. Unaona, unaweza ukapata mimba labda ni rafiki yako tu, mmecheza mchezo huyo mbaya, mmepatiana mimba, mnakuja mnatoa maamuzi kwamba tuoane.
Kwanza hebu rudini ili mpate kuolewa, alafu mkaishi vyema kwa waume zenu. Rudini mfate maadili yenu ya zamani, fuateni tabia zenu njema za zamani, sio tabia za sasa hivi. Sasa hivi hakuna mwanamke anayofaa kuoa. Sasa hivi pana mwanamke anayotakiwa kuolewa hakuna. Sasa hivi kunatakiwa uwawara tu, na ndio maana sasa hivi Tanzania uwawara ndio umeongoza wengi. Haumkuti mke na mtu na mume wake, unamkuta mtu na bwana wake, kwa sababu moja tu. Ndio maana huwezi kumkuta mtu na mume wake, unamkuta mtu na mvulana wake, mtu na awara yake, mtu na mpenzi wake, kwa sababu moja. Kila wakikaa zile tabia zishaivana, tabia zile wameshazoeana kwa sababu wamekutana klabu. Tabia zao walizokuwepo pale ni za klabu klabu. Yaani wakitoka hapo wamekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, jioni waende klabu. Wanawake hao hawafai kuolewa. Mwangalie mke maadili yake, mwangalie tabia lake. Tumeambiwa tuangalie pia na makoo. Mitume yetu iliyopita wametuambia tuangalie na makoo, koo la kuoa pia uangalie. Lakini sasa hivi vijana sasa hivi wanaenda tu wanajiolelea. Hawaangalii koo, hawaangalii kabila, hawaangalii mila, hawaangalii desturi. Hao wanaenda kuoa tu vijisichana, sijui vijisichana vya wapi, maskini ya Mungu, wanaenda wanajichukulia wanaoa. Na wasii sana Watanzania wenzangu. Na wasii sana tuangalie wake wa kuoa, tusilete vurugu majumbani tukaonekana tunapenda sana kuoa wake wawili wawili, wake wanne wanne, wake sita sita. Umeoa huyu umeacha, umeoa huyu umeacha, kwa sababu unaoa unaacha, unaoa unaacha, kwa sababu hujachunguza mila na desturi na hujamchunguza mwanamke tabia yake. Kwa sababu sasa hivi Tanzania wanawake wote wana tabia mbaya, wote wana tabia mbaya. Sasa ili upate mke mwema ni lazima ufanye uchunguzi, sio ukurupuke kurupu kama chafya. Kaa tulia, angalia huyu anafaa kuoa, je, maadili yake yakoje? Alafu ndugu yangu oa.
Mimi nachotaka kusema ya kwamba tuchukulie kwamba neno ndoa, ndoa ni mpango wa Mungu. Kama ni mpango wa Mungu, basi binti kabla ya kutoa maamuzi ya kutaka kuolewa, kwanza sali, omba Mungu aweze kukupatia mume mwema na mume bora, kwa sababu kitu chochote kinachotoka kwa Mungu kina kibali, kwa sababu hata neno la Mungu linasema apataye mke apataye mume apata kibali kutoka kwa Bwana. Sasa inakuwaje binti unaingia kwenye ndoa bila kibali kutoka kwa Mungu? Unaingia kwa ndoa kwa sababu umekutana na mwanaume ana gari nzuri. Unaingia kwenye ndoa unakutana na mwanaume kwa sababu ni handsome, lakini sio chaguo lako, kwa sababu kila mtu, kila mwanamke Mungu aliyemuumba ana kibali, ni mfano wake. Kwa hiyo sasa wewe unampoamua kuolewa eti kwa sababu tu nimekutana huyu mwanaume nilisoma naye chuo tukaanza urafiki mapema, je, hayuko tayari kuwa mume? Je, na wewe uko tayari kuwa mke? Kwa hiyo mkijitafakari namna hiyo kwamba sisi kweli huyu ndio Mungu aliyenichagulia, huyu ndiye ambaye Mungu ameniletea. Kwa hiyo basi mnaanzisha mahusiano, then mnawasiliana na wazazi, na wazazi wakiridhia mnaanza maisha. Kwa hiyo mmepata baraka yote. Maanake wengine wanakuta anaamua niolewe tu kwa sababu labda amepata mimba.
Unaona, unaweza ukapata mimba labda ni rafiki yako tu, mmecheza mchezo huyo mbaya, mmepatiana mimba, mnakuja mnatoa maamuzi kwamba tuoane. Sasa mnaoana, mnajikuta mnakwama mbele, lakini bado hata akili haijakomaa. Kwa hiyo inachotakiwa watu kwanza mnatafakari, je, tuko tayari kupokea kuwa kama wazazi au tuko tayari kuishi kwa pamoja? Kwa sababu maisha ya ndoa si lele mama ya kuyachukulia tu hivi hivi kama vile mnavyokuwa girlfriend na boyfriend. Yale kila mtu anajidhatiti kwamba mimi sasa hivi niko tayari kuishi na mwenzangu kwa mapungufu yote, na ndoa lazima mchukuliane. Mnachukuliana kwamba mwenzangu ana mapungufu hayo. Hakuna mwanadamu aliye mtimilifu, kila mwanadamu ana mapungufu yake, kwa sababu Mungu amewaagiza wanawake wawaheshimu na wanaume wawapende. Je, yule mwanaume anakupenda? Atakuheshimu na wewe pia utampenda. Kwa hiyo upendo ndio utakaoweza kuwaunganisha nyinyi wote wawili mkaweza kuishi kwa maisha mazuri. Nachokisii kwa mabinti zangu kwamba tusichukulie kama fashion. Make wengi anavyopenda, sasa hivi kuna fashion imeingia, mimi nitapendeza hii. No, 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 no. Kuwa tayari kuwa mke, kuwa tayari kuwa mama, kuwa tayari kuwa maisha ya ndoa, sio maisha kwamba mimi nataka nifanyiwe sherehe kubwa, nifanyiwe kitchen party, nifanyiwe hiki. No, kuna maisha baada ya hiyo kitchen party, kuna maisha baada ya sherehe. Kwa hiyo kwanza, kabla ya kuingia katika mahusiano, na si vizuri kuingia kwenye mahusiano ukiwa bado mdogo, omba kwanza Mungu aweze kukujalia uweze kupata karama na baraka zake za kuweza kuanza maisha, ili uwe tayari kuwa mama, uwe tayari kuwa mke, na Mungu ataweza kukubariki, maisha yatakwenda vizuri.
Next on Girls Talk Show.
Inabidi unywe maji kwa wingi ili ngozi yako ibaki ikiwa nyororo na yenye iko hydrated. Karibuni tena kwenye kipindi kingine cha Girls Talk Show. Leo tunaongelea mada ya skincare. Kwa hiyo nadhani watazamaji mtakuwa mnavutiwa na mada hii. Afya ya ngozi ni kitu muhimu sana. Cha kwanza, kuweka ngozi yako inayokuwa inavutia na yenye mwonekano mzuri, lazima uzingatie vitu kadhaa. Cha kwanza, inabidi unywe maji kwa wingi ili ngozi yako ibaki ikiwa nyororo na yenye iko hydrated. Cha pili, ni vizuri kutumia sabuni ambazo hazikaushi ngozi na ili zinafanya ngozi iwe nyororo na isiyokuwa na chunusi. Tatu, ni vyema zaidi kuweza kuzingatia mafuta ambayo unaotumia yasiwe na kemikali ambayo inafanya ile ngozi ikauke na iwe nyembamba kuliko inavyostahili. Na cha nne, ni vizuri zaidi kuangalia manukato au vipodozi unavyotumia kuhakikisha havina kemikali ambayo inaathiri ngozi yako kama vile steroid au zile zinaitwa hydroquinone ambazo zinafanya ngozi yako iathirike, iwe nyembamba na iweze kupata maradhi kwa urahisi. Asante kwa kutazama.
Wewe rafiki yako ni yupi? Unamwamini vizuri? Na je, unamjua vizuri? Unamwamini with your life? Lazima nicheke. Sio kwamba wewe tu ndio utegemee kuwa na rafiki mzuri. Na je, wewe ni rafiki mzuri? Haya, nataka kumwongelea huyu rafiki. Rafiki yako unapokuwa naye, unamwangalia huyu rafiki niliye naye ni wa aina gani? Ni wa kumwambia kila kitu? Ni wa kuongea naye kila ninachokifanya katika maisha yangu? Kuna marafiki wengine sio marafiki, bali ni wataabishaji. Unaweza kuwa unataka kufanya kitu cha maana na cha mafanikio, lakini unapomhusisha yeye hataki ufanye, lakini hawezi kukwambia usifanye. Atakachotaka ni kurudisha nyuma. Unajua hiki ni kigumu, hiki huwezi kufanya, watu walifanya wakashindwa, unajua achana nacho. Anakupa moyo, alafu akiwa anakuambia wewe unasema huyu rafiki mzuri, kila ninachomwambia ananishauri. Lakini kusema ukweli, hataki wewe ufanikiwe umzidi. Na kuna mwingine hataki wewe unavyokuwa labda uko na mahusiano mazuri, mnaishi kwa amani na kwa furaha, hapendi. Lakini wewe ukitoka ndani unamwambia vitu vyako, unamletea, kafanya, nimefanyiwa hivi, nimefanyiwa vile, yuko hivi, yuko vile. Lakini kiukweli kabisa hakuna mtu asiyependa vitu vizuri, hata ingekuwa ni mimi. Ehe.
Wewe, hakuna mtu asiyependa vitu vizuri, of course. Unaponiambia habari nzuri nzuri, of course na mimi sina napozipata. Kwa nini sasa nisijitahidi kupata kile ambacho unacho wewe? Kwa hiyo kuwa makini sana na marafiki ulionao, wachunguze, lazima uwajue vizuri. Na marafiki, huyu rafiki ni wa kazi gani? Lazima uwe na rafiki. Yes.